Maana aliniuliza hapa magendo, labda mmekamata magendo gani? Ni kweli kwa sasa hivi magendo sana tunayokamata. Unajua hii ni kazi endelevu kama unavyojua kupitia vikosi vyetu vya KMKM. Na hili nataka niwaambie kabisa waandishi, sheria yetu ile ya KMKM, maana kuna swala hili la uchokozi, kuna mtu aliwahi kuniuliza, nataka mkae ile ya Kiswahili ipo, kaisomeni ile sheria. Tuliwahi kubadilisha wakati, tukabadilisha kidogo wakati ule. KMKM watu wanaweza wakamuona kazi zake ni za magendo baharini tu, lakini kumbe sheria sasa inampa mawanda mapana sana. KMKM mpaka kwenye ndege sasa anaweza kwenda kusachi, mpaka barabarani, kwa mujibu wa ile sheria yetu, isipokuwa na vitu special ambavyo wao wanaangalia. Kwa hiyo nataka isije siku, Mungu apishie mbali, mkaona sasa kuna siku hiyo tunataka kuelekea airport, na imekuwaje airport? Nataka zile sheria mkizisoma zitakusaidieni sana nazo kupata uelewa. Lakini sasa hivi tunakusanya, tunakamata magendo ya michele, mafuta, sukari, bidhaa za chakula kama mnavyojua sasa hivi, yakiwemo kama mapembe hayo na mambo mengine watu wanaofanya magendo. Lakini pia tukumbuke ile kazi ya kupambana na mambo ya magendo ya karafuu bado nayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo ni kusema kwamba statistically nikikwambia exact, kwa sababu ni kazi ambayo hivi sasa hivi pengine nazungumza na wewe nishaongeza idadi ya kukamata kule, kwa sababu ni operation ya kila siku ambayo sisi hatulali kwa ajili ya kuhakikisha nchi inabaki salama mpaka kwenye area hii. Lakini ninachotaka kukuambia tu kwamba jitihada za serikali kupitia vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama, tuna na uzuri wenyewe tuna mashirikiano makubwa. Pale ambapo SMZ ni mipaka yao wanafanya hapo, wakati mwingine tunakutana na bara upande mwingine polisi marini tunashirikiana nao. Kwa hiyo vyombo vyetu hivi vinalinda vizuri mipaka yetu, hasa kwenye baadhi ya masuala haya yakiwemo hayo ya magendo ambayo wajibu huu tunao sisi kupitia idara maalum kwa vikosi vyetu vya KMK.